Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante. Hujambo na karibu katika matangazo mbashara, matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa nchini Morocco, kwenye uwanja wa Mfalme Mohamed wa tano ambako mnyama Simba anakaribishwa na Raja Casablanca katika mchezo wa kuweza kuhitimisha hatua ya makundi kunako michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mchezo huu unachezwa majira ya saa 7 kamili za usiku kwa masaa ya huko nyumbani Tanzania, lakini kwa masaa ya hapa nchini Morocco mchezo huu unapigwa majira haya saa 4 kamili za usiku, na timu zote mbili zimekwisha kuwasili katikati ya uwanja, na kinachosubiriwa sasa ni kile kipenga cha mwamuzi kuweza kupulizwa kuweza kuruhusu ile safari ya dakika 90 ya mchezo huo leo, mchezo ambao una vibe kubwa sana. Ukiangalia uwanja huu wa Mfalme wa Tano umeweza kutapika mashabiki wa Raja Casablanca, mashabiki ambao wanamizuka kweli kweli. Ukitazama majukwaa yote yameweza kufurika washabiki, na moja kwa moja tutaje vikosi vya timu zote mbili, na tukianza na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kipo chini ya kocha mkuu Robertinho ambaye ameweza kupanga kikosi cha kwanza ambacho kinaenda kupambania alama tatu kunako mchezo huu wa leo, na ikumbukwe kwamba timu zote mbili hizi zimekwisha kutinga kunako hatua ya robo fainali ya michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Nambari 1 ni Aishi Salum Manula, mtu ambaye anaenda kuhakikisha kwamba ile milingoti mitatu ya Simba inakuwa salama. Nambari 2 ni Shomari Kapombe, captain wa mchezo huu siku hii ya leo. Nambari 3 ni Henock Inonga Baka, beki ambaye amekuwa akionyesha ubora mkubwa kuna michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini pia tunaona aliweza kuitwa kuna kikosi cha timu ya taifa. Nambari 4 ni Joash Onyango, nambari 5 Gadiel Michael, ikiwa ni ingizo jipya kabisa kunako kikosi hiki cha Simba siku hii ya leo. Nambari 6 Mzamiru Yassin, nambari 7 Erasto Edward Nyoni, nambari 8 Kibu Dennis Tibazoki za nambari 9, nambari 10 Clatous Chota Chama, huku nambari 11 akiwa ni Jean Baleke. Hawa ndio wachezaji ambao wanaenda kuanza kunako kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba, wakikaribishwa na miamba ya soka kutokea huku nchini Morocco, Raja Casablanca, timu ambayo ina mtaji mkubwa sana wa mashabiki. Na katika upande wa substitution namuona Beno Kakolanya, namuona Ali, lakini pia yupo Israel Patrick Mwenda, Kennedy Juma, Kapama Sako, Boko Piri pamoja na Kiombo. Hao ndio wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambao wapo kunako benchi la ufundi, lakini pia wapo kunako katikati ya uwanja kuweza kuhakikisha kwamba wanaenda kutafuta alama tatu mbele ya miamba ya soka. Na ikumbukwe kwamba mechi ya pale Dar es Salaam Simba aliweza kupoteza goli 3-0, goli ambazo ziliweza kufungwa kunako uwanja wa Mkapa ambako Simba huwa anasema kwa Mkapa hatoki mtu, lakini leo hii Simba anakuja kulipa kisasi au Simba anakuja kutengeneza heshima ya kwamba atafungwa goli ambazo zitakuwa ni goli chache, au Simba anaenda kuandika rekodi kwamba anaenda kushinda kunako mchezo huu wa leo. Haya yote tutaenda kuyashuhudia na kupata majibu yake mara baada ya dakika 90 za mchezo huu wa leo kuweza kumalizika. Mimi nikusihi wewe ambaye upo pamoja nasi kunako channel hii kuweza kufuatilia matangazo haya mbashara, matangazo ya moja kwa moja kutoka nchini Morocco ambako miamba hii ya soka inaweza kufunga ratiba ya hatua ya makundi na kuweza kuhakikisha kwamba wanavuka vyema kunako hatua ya robo finali ya michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na ukitazama kikosi cha Robertinho leo hii kumekuwa na mabadiliko kadhaa. Ukiangalia kuna ingizo jipya, Erasto Edward Nyoni ameweza kuingia kunako kikosi cha kwanza, Gadiel Michael Mbaga ameweza kuingia kunako kikosi cha kwanza, lakini wachezaji wengine ambao wameweza kusalia kunako kikosi hiki wamekuwa wakianza kunako vikosi mbalimbali, na tunaona Gadiel Michael ameweza kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein Zimbwe JR ambaye ana kadi mbili za njano, hivyo hawezi kuruhusiwa kuweza kucheza kunako mchezo huu wa leo, na nikutakie usikivu mwema wa tangazo haya ya moja kwa moja. Tupate matangazo kutoka studio, tukirejea tutaendelea kupata taarifa hizi za michezo na burudani kutoka hapa uwanja wa Mfalme wa Tano hapa nchini Morocco.